Wa kikabila, wa kijamaa, wa kitaifa, wa kimataifa, pande zote kuu za dunia, kwa jina la Yesu Kristo. Nyoka na nge, nyoka na nge, nyoka na nge, Lumumba, Kidimu, Kombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani na Kanyaga, Kiagala, Lukani, Machame, na Mgondo, na Mgosini, na Mgokani, na haribu Kisangara juu, na haribu kila kazi ya adui, Marangu Mtoni, Marangu kwa jina la Yesu Kristo. Mamba, na haribu kila kazi ya adui, Rombo, Tarakea, Mashati, na haribu zile kazi za adui, kaskazini, kusini, mashariki, na haribu Dodoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na haribu kila kazi ya adui, Singida, na haribu kazi ya adui, Ruvuma, Songea, kwa jina la Yesu Kristo, Tanga, Kilimanjaro yote kwa jina la Yesu Kristo, Arusha yote, Manyara yote kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za giza, Mtwara, Lindi, kwa jina la Yesu Kristo, na haribu Morogoro yote, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Zanzibar, nguvu zote za giza, Katavi, Rukwa, Sumbawanga yote kwa jina la Yesu Kristo, Kigoma yote, Mwandiga yote kwa jina la Yesu Kristo, Ujiji, Tabora yote kwa jina la Yesu Kristo, Simiyu kwa jina la Yesu Kristo, Geita yote, Mwanza yote, Kagera, Bukoba yote kwa jina la Yesu Kristo, Mbeya yote, Sangu yote kwa jina la Yesu Kristo. Leo Iringa yote, Njombe yote, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Mara yote, Musoma yote kwa jina la Yesu Kristo. Kila mkoa katika taifa langu la Tanzania, kila mkoa, kila mji, kila kijiji, kila kata, kila tarafa, kwa Luka 10:19 na kanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu za yule adui, wala hakuna cha kunishinda. Natamka leo, natamka saa hii kivote kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, Mafia yote, Kilindoni yote, Chole yote, kwa jina la Yesu, Kanga yote, kwa jina la Yesu Kristo, moto na radi, haribu zile kazi za adui, haribu zile kazi zote za adui, kwa jina la Yesu Kristo. Chamwino, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, na haribu zile kazi zao zote, mapepo yote, majini yote, Rufiji yote, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu, Ruaha yote, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, Weweru, na haribu kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Same yote, Mwanga yote, kwa jina la Yesu Kristo, Hai yote, kwa jina la Yesu Kristo, Siha yote, na haribu nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za vinyamkela, kwa jina la Yesu Kristo. Tanga yote, Usambara yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Korogwe yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, mambo yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, Geita yote, Ngome yote, kwa jina la Yesu Kristo, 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 Dar es Salaam yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Tanzania yote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kanyaga nyoka na nge na kuzishinda kila nguvu za adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni kwenye nafsi yangu, ng'oka, ninang'oa, ninaharibu, ninaangamiza, ninateketeza kwa moto na kwa jina la Yesu. Kaskazini yote, kusini yote, mashariki yote, magharibi yote, kwa jina la Yesu Kristo. Kila pando asilopanda Baba wa mbinguni, iwe lilipandwa na adui, iwe lilipandwa na wahenga, iwe lilipandwa na wazazi, iwe lilipandwa na baba zetu, ng'oka kwa jina la Yesu. Na waweza wetu katika ndoa, kwa kujua na kwa kutokujua, lilipandwa na wasaidizi wetu, lilipandwa na watoto wetu, ng'oka na mitume na manabii wa uongo na wachungaji wa uongo na makuhani wa uongo, ng'oka kwa jina la Yesu leo, kwa jina la Yesu, na dini za uongo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo aliye kila mikataba na magano ya kuzimu iliyofanyika kwa siri, iliyofanyika kwa hadhara, kwa hila, ng'oka kwa jina la Yesu. Tunaigongomea msalabani, naigongomea msalabani, naigongomea msalabani, naigongomea msalabani. Kila hati ya mashtaka ya kunishtaki naigongomea msalabani, msalabani kwa Yesu, msalabani kwa Bwana wangu Yesu Kristo, Golgotha Calvary, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, utu wangu wa kale na ushike pamoja na Bwana, na ushike pamoja na Bwana, nifufuke na Kristo aliye hai katika jina la Yesu. Sasa katika jina la Yesu Kristo aliye iwe hai katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kukata tamaa toweka, kila roho ya kuzimia ondoka, kila roho ya kuzama pooza toweka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kikwazo alichoweka adui katikati ya kabila zetu, koo zetu, jamaa zetu, taifa, serikali yetu, toa kipando kilichopandwa na adui, iwe kwa hila, iwe kwa adhara, mikataba ya kishetani, maagano ya kuzimu na walozi na waganga na waabudu shetani, mikataba ya 666, 777, 888, 999, 555, 111, 333, tunaibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila namba za kuzimu, kila mikataba ya kuzimu, kila vyakula vya kuzimu, kila vinywaji vya kuzimu, kila mavazi ya kuzimu, kila makeup za kuzimu, tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunabatilisha mashauri yao na makusudi yao. Zaburi ya 33:8-12. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai, tunakombolewa, tunawekwa huru, mbali na mateso, mbali na dhiki kuu, mbali na magonjwa, mbali na uonevu, mbali na vifungo vya kishetani. Isaya sura 58 mstari wa 6. Leo hii Yeremia 23:29. Kwa jina la Yesu Kristo, neno la Bwana lina nguvu, ni zaidi ya jiwe, ni zaidi ya mwamba. Vunja, vunja, pasua, teketeza kazi za kishetani, kazi za majini, kazi za vibwengo. Ardhi kuwa upande wangu, pepo wa kasi na kusi kuwa upande wangu, upande wa Kristo pamoja nami, Bwana wa majeshi, na wakujue Mungu wa kweli wa pekee leo, kivyote katika roho, kivyote katika nafsi, kivyote katika mwili, uwepo wako ukaonekane, nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikatawale pande zote kuu nne za jimbo lako hili Bwana Yesu ukaonekane, Yesu ukaonekane, Yesu ukainuliwe, Yesu ukatukuzwe, mfalme wako ukaje, mapenzi yako yakawepo, kivyote katika jina la Yesu Kristo. Chomoka kwenye mashimo, chomoka kwenye mapango, ewe uliofungwa na mazoea ya kidini, uliofungwa na mifumo ya kidini, uliofungwa na mila na desturi za kiukoo, za kikabila, za kijamaa, za kimataifa, toka huko, jina la Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu anakuita leo. Njoo kwa Yesu anakuita leo. Gombo Maranatha Church. Njoo kwa Yesu anakuita leo. Njoo! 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 Sikio la ndani lifunguke na kusikia. Acha kusikia kelele za kina Sanbalati na Tobia wanaokudanganya, wanaokupoteza. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Kuwa hai, kuwa hai, kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Inuka uwe huru, inuka ufunguliwe, inuka upokee uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Keti mahali ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hongera kwa kufika kwako. Tunamfurahia Yesu Kristo anayetupenda, anayetuongoza katika yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wale ambao wana Biblia, basi utachukua Biblia yako na kuandika somo hili. Linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na mstari wa 8. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Unaweza ukaita timiza amri uliyopewa na Bwana. Timiza amri uliyopewa na Bwana au ulizopewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unazitambua lakini huwezi kuzitimiza. Unaweza kuwa umepewa amri lakini huwezi kuzitimiza kwa sababu hujitambui pia, alafu kuna kushindwa kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Timiza amri ulizopewa na Bwana. Tafadhali Bwana usiandike kama unamwandikia mpenzi wako, andika Bwana herufi kubwa tupu. Huyu sio Bwana wa kawaida. Bwana ni herufi kubwa.
Timiza amri ulizopewa na Bwana, sio? Amen. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu aliye hai. Kanisa au mtumishi anayeongozwa na Roho wa Bwana kila siku anakuwa na kitu cha kipekee au linakuwa na upekee, na kwa mtindo huo si rahisi adui kuweza kukukamata, si rahisi. Sehemu kubwa ya watumishi au kanisa linaweza kupoteza nguvu yake kwa kukaa katika mazoea, lakini linaloongozwa na Kristo mwenyewe kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu, Bwana huwa analikumbusha. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na ule mstari wa 8 imeandikwa, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Pozeni wagonjwa. Nadhani hapa kuna tungesema ni kuponya, sio kupooza. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mifumo ambayo iko tumeipokea na kurithi kutoka kwa waliotutangulia na hata ambayo iko sasa, sehemu kubwa, badala ya kutoa pepo wanapatana na pepo na kulifariji litulie kidogo. Badala ya kuponya ugonjwa wanaupooza tu kidogo makali yake, au wanaufifisha nguvu yake, alafu wanasema imeisha. Mimi nilikuwa na maswali mara nyingi kwa madaktari wakati nilikuwa nikienda kutibiwa wakati ule, nauliza nini chanzo cha ugonjwa na hii dawa inaponya au inafanya nini? Eti ina vilevya vile vidudu na kuvipoozesha, alafu ndio unakuwa umepona. Alafu baadaye vitafufuka hivyo, vinakuwa na jeshi kubwa, vinaleta madhara tena. Moja ya sababu iliyonifanya nisomee udaktari ni hiyo, kwamba kama naugua alafu tena si na mimi daktari pia naugua, ni kidogo ngumu. Sasa natibuje wengine? Udaktari bingwa niliokuwa na Yesu Kristo wa uponyaji umesababisha na mimi niwe mzima. Siwezi kuponya watu alafu mimi mgonjwa. Yesu akanitumia kuponya watu alafu mimi ni mgonjwa. Anaweza akafanya hivyo kama anataka kwa sababu zake, huwezi kuingilia utaratibu. Lakini tangu nilipogeuka kwake Yesu na kujua kwamba anaweza kuniponya, sio kunitibu, kuniponya, ameniponya kweli. Na ninapoombea mtu pale Mungu anaporuhusu huyu nimwombee, awe anaamini au amini, lazima atapona. Ninatengeneza mazingira haya kwa sababu kwenye hilo andiko hapo hakujatajwa jina langu. Kwa hiyo hata wewe unayenifuatilia popote ulipo, kibali hicho unacho. Swala la kujitambua tu. Kwa hiyo wakipatikana madaktari bingwa wengi, maradhi yatakuwa yametoweka, lakini pia kwa sehemu kubwa adui atakuwa hana chake. Na tukiangalia haya maandiko hapo, sehemu kubwa ambayo vitu vimefanyika mpaka leo katika makanisa na watumishi wengi, nitaelezea. Kupoza wagonjwa, hiyo ipo sana. Kuanzia mtaa mmoja mpaka mtaa mwingine, mtu anaandika njooni, wagonjwa watapona, wagonjwa watapona, wagonjwa watapona. Lakini sijawahi kuona mtu amethubutu kuandika wafu watafufuliwa. Sijui kama wapo. Hiyo wanaogopa. Sasa wewe, imani potofu hiyo. Najiuliza, huyu aliandika ponyeni wagonjwa na aliandika fufueni wafu ni watu wawili tofauti hao? Ikiwa ni Kristo yule yule ambaye anaweza kufanya hayo, kwa nini hili linakuwa lina ukakasi?
Watauliza wengine, wao wameshafufua wangapi? Labda na mimi nilikuwa nimejazwa hiyo mazoea, pengine wakati wake umefika mwisho. Usiseme hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Kinatoka cha kuponya, alafu kuna kufufua wafu. Unajua aliposema wafu ni wafu, dead body to be arise, to be alive again, to live again. Nguvu ile iliyoweza kumponya mgonjwa na kutoa pepo ndio hiyo inaweza kumfufua mfu. Neno hilo hilo linaweza kufanya. Shida ni kiwango cha uthubutu na imani ulio nayo. Kuna baadhi ya maeneo nilijaribu kuthubutu hivyo nikawekwa kando, kaa pembeni, wewe hujui. Tumshukuru tu Mungu, Bwana ameshatwaa mtu wake tukampumzishe. Sasa kama unajaribu kusema alafu wanakuzuia, unafanya tena kwa nguvu kubwa. Lakini mbona ukiombea wagonjwa wanapona? Mbona ukitoa mapepo yanatoka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanafuatilia wasema huyu kwani Alisa anaelekea pabaya sasa. Ufahamu wake nafikiri anazeeka vibaya. Hiyo theolojia anayoisoma ipi? Aliyoisoma inayoelezea kuhusu hili. Biblia inaniambia katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Huyu aliyesema hivi ni nani? Ukiangalia ule mstari wa kwanza katika sura hiyo ya 10 unasikia msemaje? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, sio wabembeleze, bali wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, na udhaifu wa kila aina. Ukikutana na simba kwa bahati mbaya porini au njiani, ikiwa nataka nikusaidie asikudhuru, kuna jambo moja ambalo nikikwambia usubutu kufanya utaogopa, lakini ni rahisi sana. Kosa ambalo utakaolifanya ili simba akujeruhi au akumalize ni kumgeukia na kumpa mgongo. Hata mbwa mkali usigeuke ukakimbia, yaani atakumaliza tu, atakujeruhi tu. Lakini ukigeuka na kumwangalia uso kwa uso wewe na yeye bila kupepesa macho, awe simba awe mbwa mkali, atajisikia aibu, atainamisha kichwa. Na ukiendelea kumwangalia kwa muda mrefu, atageuza njia na kuondoka. Lakini ukigeuka tu pembeni na ile kelele zako, jamani simba, ndio anasema kumbe hichi kinyonge. Uliza Alisa, ushawahi kujaribu? Na mimi sijawahi kukutana na simba, lakini kuna siku nilikutana na mbwa zaidi ya 20 wakati wa utoto, sio ukubwani, utoto. Nikasema hapa unakimbiaje kwanza? Mwenzako ana miguu minne au miwili. Unajua nilichokifanya? Nikasema usema miguu minne na mimi nakuja na miguu minne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikainama chini nikaanza kutembea kama hao, hakuna mbwa alibaki pale. Wakaona huyu mbwa ni mkubwa kuliko sisi, simba atakuwa huyu. Mimi nikapita pale.
Na mimi nikajiona ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lolote, jambo lolote, sio kulikimbia, ni kulikabili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile nguvu ambayo hasa wakina mama mnakuwa nayo ya kulia unapopatwa na msiba, unatakiwa ubadilishe, unasema hajafa mtu hapa, huyu atasimama, utaishi, muda wako wa kuishi bado. Nakataa, hujafa, hachukuliwi mtu hapa. Omba watu wote wakuone chizi, na ikiwezekana funga na mlango, kaa na maiti yako mpaka inyanyuke. Sasa sijui ikinyanyuka wewe ndio utatokea mlangoni au dirishani, mimi sijui. Sababu pia unaomba huku uamini. Akifurupuka ti, mnagombea kutoka mlangoni, sababu hujaona kitu kama hicho. Lakini unawezaje kuomba jambo kama hili? Unarejea katika maandiko, umesema Bwana, fufueni wafu. Huyu Bwana. Naambia daktari thibitisha. Daktari amethibitisha kwamba huyu mtu ni marehemu. Kuanzia hapo sasa anza kuomba. Naomba daktari na mimi nijaribu kingine kwa imani yangu, ila usishirikiane na mtu ambaye hana imani ulionayo. Ukiwa na Sanbalati na Tobia watakukatia tamaa. Haiwezekani. Tushukuru tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema pozeni wagonjwa ndiye huyo huyo aliyesema fufueni wafu. Lakini kanisa la leo tumeishia kwenye yale mengine. Hilo mchungaji utakuwa umechanganywa. Kila roho iliyokufa kabla wakati wake Yesu anaifufua na kuiamsha kwa jina lake, kwa mamlaka yake na kwa uwezo wake. Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 16, hebu tuangalie pia maandiko kadhaa pale, alafu tutarudi huku. Bwana tusaidie. Haleluya. Sura ya 16. Mungu, hebu tuangalie kwanza sura ya 14, nionyeshe ule mstari wa 4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate. Watu wanakula wenzao kama unavyokula mkate. Sio mimi, maandiko yanasema. Kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana? Yaani mtu anaona mwenzake kama anakula mkate. Walao watu wangu kama walavyo mkate. Biblia inafahamu. Yaani hakuna jambo linalofanyika chini ya jua ambalo neno la Mungu alifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno ambalo Biblia inaeleza ambalo halipo kwenye dunia. Anasema, je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana? 16 Zaburi mstari ule wa 10 mstari wa 4 anasemaje? Huzuni zao zitaongezeka wambadilie Mungu kwa mwingine. Sitazimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Wanaombadili Bwana kwa lingine, kwamba Bwana amesukuma pembeni. Kuna watu wanakiri Bwana asifiwe, majina yote unaweza kufahamu, lugha zote ukaitwa atukuzwe, wafanya nini? Lakini ndani ya mioyo yao walikwisha kumsukumia mbali.
Yaani anatajwa ndani, lakini hapo kwa nje kwenye midomo, ila ndani hayupo huyo Bwana. Hayupo. Ila ndani kuna mabwana wengine, kuna watawala wengine wameketi katika mioyo yao. Hicho ndicho wanachokiamini. Sasa utamuitaje aje akutetee au kupigania wakati ndani hauna uhusiano naye, ila kwa nje kila kukicha kanisa anazaliwa, kila kukicha dini zinaongezeka. Hatujakataa, ziendelee kuwepo tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Wacheni magugu na ngano zikuwe pamoja, siku ikifika watu wana mwenye shamba lake atavuna magugu, atayafunga mahali na kuyatia moto, ngano ataweka kwenye ghala yake kwa ajili ya matumizi yake. Anasema katika hii Zaburi ya 16 ule mstari, huzuni zao zitaongezeka. Ngoja kwanza, wanao huzuni alafu wanamkataa Kristo. Yesu anasema tunaongeza, zitaongezeka huzuni zao. Wanaobadilisha Bwana kwa mwingine. Na sijui wewe katika maisha yako umembadilisha Bwana kwa mwingine nani? Moja, ajira, kazi ulionayo, mume, mke, mtoto, mzazi, mkuu wa dunia hii, mifugo, simu yako, gari yako, nyumba yako, chochote kile ambacho kinakuwa nafasi kubwa kuliko Bwana Yesu Kristo, ndio tayari umeshambadili huyo Bwana kwa mwingine. Dawa za hospitali, dawa za kitishamba, dawa za tiba mbadala na chochote kingine ambacho kiko nje ya Bwana, tayari umekwisha kumbadili Bwana kwa mwingine. Kuna watu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wanapita kwenye kila nyumba za ibada kutafuta miujiza, kutafuta mambo fulani katika maisha yao. Wanatanga na njia, wakifika jioni wamechoka, wanalala kama maiti. Gharama ambazo wametumia kuhangaika nazo huko zimewafilisi na kutengeneza madeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kitakula muda wako nje ya Bwana Yesu Kristo ni kumbadili Bwana kwa mwingine. Kwamba unaona Yesu Kristo pia hawezi kufanya, ila wewe unaweza kufanya. Kwamba Yesu Kristo hawezi kufanya, ila kuna mtu anaweza kufanya. Awe kuhani, awe mtume, awe nabii, awe mchungaji, awe kardinali, awe papa, awe chochote chini ya jua. Kama yeye anachukua nafasi ya Kristo kwako, andika alama kubwa ya sifuri, weka na masikio na pua ya kitimoto pale mbele. Nipotea. Awe kiongozi yote wa dunia, awe mfanyabiashara yote wa dunia, awe mtu yeyote mashuhuri duniani, ukachukua nafasi hiyo ukamweka Kristo pembeni, imekula kwako. Hata kama leo Kristo atamtumia kuhani Elisha kufanya matendo makuu na ishara na miujiza kipekee, usisubutu kumwabudu huyo. Mwabudu Kristo aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huzuni zao zitaongezeka. Wanao huzuni, alafu wakimbadili Bwana inakuwa plus, zinaongezeka. Kuongezeka sio kujumlisha, multi, zinazidishwa, zitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wambadilie Mungu kwa mwingine. Kwa kizazi ambacho tunaishi leo, Binadamu anamfahamu Mungu vizuri kabisa. Binadamu anamfahamu shetani vizuri kabisa. Lakini maskini, Mungu aliye hai amesukumwa pembeni, kikatengenezwa kimungu cha dunia hii, ndiye aliyepewa nafasi ya kwanza kuliko Mungu aliyetuumba sote na aliyemuumba hata huyo Mungu wa dunia hii. Na watu wanafanya kwa nguvu zote na kwa bidii zote. Wengine ukauliza kwa nini unafanya, sema huu mwili ni wa hapa duniani na mtawala wake wa dunia hapa ni shetani, kwa hiyo wamekubaliana naye, wamepatana na Mungu wa dunia hii. Yesu anapoondoka anasema mkuu wa dunia hii anakuja, lakini hana kitu tena. Sasa watu wanajua kwamba anacho kila aina ya mafanikio na ustawi, watu wanajua ni kwamba shetani ndiye amesababisha hiyo. Mwizi na mdanganyifu, hana chochote zaidi ya hila, uongo, uovu, kila aina ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anahitaji kufufua nafsi na roho na miili ya binadamu kwanza, wewe ambao unayetembea like a zombie. Kama zombie ni maiti inayotembea imeoza, imekufa, kwa sababu ndani wewe mwenyewe umekufa. Kwa nini umekufa? Unaamini kisichofaa kuaminiwa, unakifuatilia na kukitumikia kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amka saa 9 au saa 8, simama hapa katika mtaa wako unaoishi, alafu angalia watu wanavyokimbizana. Unaweza kwenda kwenye biashara, kwenye shughuli, kazini, kwenye hiki, muulize katika hao, kama utamsikia naenda kwenye ibada, sijui kama utampata. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, eti hii vipi? Inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa 8 saa 9 kiki, unaenda wapi? Kwenye biashara. Na waiferi, na waiki. Saa 8 saa 9. Kama utamsikia mtu anakuambia naenda kwenye ibada, 10 kwa 1. Miguu iko mepesi kukimbilia kutafuta daily survive, mkate wa siku ya bread. Sawa? Lakini hawajui chanzo cha mkate na mafanikio, wanaacha kukikimbilia mapema. Unajua Alista, hatukuelewi, unaongea sana kwa mafumbo. Sio mafumbo, naongea katika hali ya kawaida bwana. Mimi siongea mafumbo. Naongea kitu cha wazi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 16 mstari wa 8. Nani ametangulia mbele yako? Dini, dhehebu, mila, desturi, tamaduni, ajira, biashara, mume, mke, mtoto, mzazi, kuhani, mtume, nabii, papa, kardinali, kiongozi wetu unamfahamu wa dunia, mfanyabiashara wetu wa dunia. Nani ametangulia mbele yako daima? Oh, Mungu aturehemu. Daudi ambaye ni mfalme na ndiye Kristo alitoka katika ukoo wake, yeye anasemaje? Anasema hivi, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Kitendo cha kumpa nafasi ya kwanza Bwana Yesu Kristo kinakufanya uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Namfahamu shetani na kazi zake. Namfahamu Kristo Yesu na upendo wake na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana.
kumfahamu Kristo. Na uwezo wa kukesha muda mrefu, na uwezo wa kufunga muda mrefu, nina uwezo wa kutumika shambani kwake muda mrefu Bwana Yesu Kristo, lakini pia nina uwezo pia wa kupumzika kwa ajili yake. Nikishamwambia baba, hapa imefika saa pumzika mwanangu, napumzika. Ameshafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba kwa aliko atajua mwenyewe. Aliwahi kuniahidi, mwanangu nitakununulia baskeli 7 7 7 7 zikawa 7 7 7 mpaka akaondoka. Sijawahi kuona baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Aliahidi, aliahidi, aliahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengine hapa tunawaahidia watoto wetu vitu ambavyo pengine viko ndani ya uwezo wetu ama viko nje ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Aleta mkono ananiambia uliniahidi top na kuona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akikuahidi anakupa. Ukimwendea kumwomba chochote kilicho halali na cha haki atakupa. Lakini kuna watu tuko nao ndani ya kanisa na nje ya kanisa, au sasa ndani ya kanisa, wanamwendea kumwomba mtu ambaye hawana imani kama atawapa. Mtaji wa majibu ya mahitaji yako yote chini ya jua ni kuamini kile ulichoomba kwamba unastahili kupata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, Mungu hahitaji nguvu zako za mwili, elimu yako, vipawa, kimo chako, jinsia yako, chochote unachofikiri. Kikubwa anahitaji usikivu wako kwake, utii, unyenyekevu, utayari, bidii, utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanya mambo makubwa kuliko unavyofikiri. Anasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Mungu nihifadhi mimi, kwa maana ninakukimbilia wewe. Mstari wa kwanza, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu wote waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kumbe hapa duniani wako watakatifu. Sijaona maandiko wa Kristo watakatifu. Wakristo wako wengi sana. Watu wanaoitwa Wakristo wako wengi. Watakatifu walioko duniani ndio waliopendezwa na Bwana. Tafuta kuwa mmoja kati ya watakatifu wateule wake Bwana. Fanya unavyoweza kufanya. Hiyo Zaburi ya 16 hapo inakupa jinsi ya kuwa miongoni mwao. Usisome tu imeisha. Soma, angalia vigezo na masharti vimeandikwa hapo, jinsi ya kuwa miongoni mwa watakatifu. Huzuni zao zitaongezeka, wabadiliwe Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao milimani mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, na nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, na mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa halisa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone wivu. Angalia mstari wa 10. Maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Kaburi hilo. Sikiliza, ni maneno unaona magumu. Na Yesu hivi, umeshapata yale mapenzi yake yote unataka pale sheria zake, akwambia nimesema hivi, huta. Watu wangekuwa wajanja, hiyo mistari unaiandika kwa pekee kwenye daftari lako. Unaona? Anasema hivi, kwa maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Ni kifungu kidogo lakini ushiba.
Sema uta cruise hivi kuona uharibifu. Aha. Unamwambia hii neno lako na mimi ni mmoja kati ya watakatifu wako. Hii nataka nilione liishi. Utanijulisha njia ya uzima. Anayekujulisha njia ya uzima ni nani? Ni Kristo Yesu. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya wamelala. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Ukijiona unalala, basi ujue wewe hii ibada ni ya kwako kabisa, isipokuwa adui amekufunga ili usifunguke na kupona. Nazungumza na mtu yeyote ambaye yuko hapa, haijalishi una uhusiano gani na mimi, lakini ukijiona uko kwenye ibada yoyote ambayo ina mafundisho alafu unalala, ujue wewe umeibiwa, umetekwa, na ukipata neema ya kusikia ibada mwanzo mpaka mwisho ndio kupona kwako. Ukiona unasinzia, basi heri wale ambao wako macho wanasikia kile chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona unalala tu, alafu nikisema niongee hivi, ukiona unalala tu unajua nasema unasikia? Achana na huyu jamaa anapiga story, lala tu. Pumzika. Maisha bado ni mazuri tu. Usihofu. Lala. Alafu baadaye nitakusimulia mambo mazuri nimekuandalia. Ndivyo alivyo shetani. Kwa hiyo haiwezekani katikati ya ibada ambayo ina nguvu ya Roho Mtakatifu tangu mwanzo wewe unalala, unasinzia. Na hapo nikikuuliza maswali utajibu vitu tofauti mpaka watu watashangaa, hivi huyu tuko naye hawa watu ndio mtajua kwamba hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 8, Angel ulikuwa unasemaje? Sijasema usome, niangalie huku mbele. Angel, mstari wa 8 ulikuwa unasemaje? Sisema usome, hapo unasoma. Anaambia Biblia imechanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Biblia inauzwa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Unaweza ukawa unaabudu na kusali kwenye kanisa zuri na lina mtumishi au watumishi ambao wanajitoa kwa mzigo, lakini siku ya unyakuo ukaachwa. Kwa nini? Ulikuwa unaenda by mazoea. Awe mtoto wa askofu, awe wa mtume, au nabii, au wa mchungaji, kiongozi wetu wa imani, kiongozi wa dini, kama yeye mwenyewe hatakuwa na utayari wa kumwamini huyo Yesu, ni bure, ni bure. Tunakuta mzee Msafiri kashika gitaa, anawapigia mbuzi gitaa, wanaitikisa masikio na vijimkia vyao, anajua nao wako pamoja naye, kumbe wenzake wanafanya majani. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokipiga pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize, katika maisha yangu yote kabla sijamjua Yesu na mpaka nilipomfahamu Yesu kwa kiwango changu, ninapofanya jambo lolote, kwanza baada ya kulifanyia utafiti kwamba lina uhakika, nitafanya kwa umakini sana, nikijiepusha kulikosea, na nikilikosea nitajiuliza kwa nini nilikosea na kusahihisha makosa ili nifanye katika ubora zaidi. Kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu na mwili wangu, neno kuishi kata tamaa halipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pozeni wagonjwa, ponyeni wagonjwa. Kristo akiwa anaishi ndani yako amekupa uwezo wa kuponya watu magonjwa yao na wewe kuwa mzima. Amekupa uwezo wa kufufua wafu kwa kuwa ndani anaishi aliyeshinda kifo na kaburi. Sio mimi ninaishi, ila Bwana Yesu Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Ukijitambua katika namna hiyo, wachawi watajua, washirikina watajua, shetani atajua na hawatakusogelea. Kuna kiwango kikubwa zaidi kikiimarika, uzao wako hautasogelewa na adui kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa. Hawatathubutu kukugusa wewe wala ulicho nacho. Wakristo wengi wanasema wanalifahamu neno la Mungu, lakini hawamfahamu huyo. Wanadai wanafahamu neno la Mungu, lakini hawamfahamu huyo Mungu. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye hakuna chochote kilicho pasipo yeye hakuna nini kilichofanyika. Huduma hii na kanisa inaitwa Gombo Neno Maranatha Church. Kristo karibu anarudi. Kristo Bwana wetu anakuja. Maandalizi yake yanaanza pale ulipo. Vile ambavyo kwa nguvu zako na akili zako hakiwezi, ina maana vimekufa huko ndani, mwambie Yesu akufufue uwe hai. Tia bidii. Nimesema hivi, napofanya jambo tunafanya kwa nguvu na kwa bidii. Kama ni kwa dakika 5 zinanitosha kufanya jambo kubwa kwa dakika 5. Katika maisha yangu mimi nazungumza hapa, nilipokuwa bado sijaanza rasmi kazi ya utumishi wa Kristo, nisikilize. Nilikuwa naweza kuwa organize, kuandaa watu wenye vipaji tofauti. Nikawauliza, wewe unajua ni kushona nguo, wewe unajua ni kuchora, wewe unajua ni kuchora gitaa. Okay, kwa siku unahitaji mshahara shilingi ngapi? Nahitaji 10,000. Wewe ngapi? 20. Wewe 200,000. Wewe okay. Sawa. Naondoka naenda kutafuta kazi zao. Nazipata zote. Nafikisha kwa jina moja kama organization. Alafu narudi. Naambia haya, fanyeni mazoezi hiki, fanyeni hivi, andaa kazi, andaa hii, andaa hii, andaa hii. Mimi nitawapa double zile hela zenu mlizozitaka. Huyu alisema 20, nakwambia nakupa 40. Wewe ulisema 200,000, nakupa 400,000. Lakini mimi naweza kuchukua mara 10 ya kwao. Na cha ajabu nikimaliza nikiwaletea hela zao na hapa bado watanipa na wasa, tunakushukuru umetusaidia. Nimeumibia mtu? Nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa siku moja, kanilipa miezi 6 nimekaa tu. Nazungumza na mtu unayenielewa kama unielewi. Siku moja miezi 6 mimi nimekaa. Mbaya shetani alikuwa ananitumia kwenda baa, kwa alikuwa anakunywa tu. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kondoo na ng'ombe wote pia na wanyama wa kondeni, na ndege wa angani na samaki baharini na kila kipitacho njia za bahari. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ulivyo utukufu jina lako duniani mote. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepewa uwezo. Luka 10:9 anasemaje? Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kushinda kila nguvu za adui, wala hakuna cha kuwadhuru. Jitambue. Tambua nafasi ulionayo. Tambua fursa uliyopewa. Simamia hiyo. Nimekutana na kina Sanbalati wengi na kina Tobia wakikatisha tamaa sana. Kwambia haliwezekani. Hilo haliwezekani. Haliwezekani. Hii Biblia hii, haya maandiko yameandikwa na nani? Ni Kristo. Amevuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaweza akajikana Mungu. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu, rafiki wangu mkubwa ni kitabu. Nina vitabu vingi ambavyo nimewahi kusoma. Ninasoma vitabu kuliko kawaida. Kwa hiyo uwezo wangu uko kiwango hicho kwa kile nilichosoma. Mke wangu yule pale aliuliza, hiyo una elimu ya kiasi gani? Elimu? Acha hivyo hivyo tu. Ambaye nimesoma darasa la 7 tu. Ulikuwa unajua hiyo? Mimi darasa la 7. Tena darasa la 7 feli. Siku moja naonyesha kwenye ndoto nilikuwa ngapi darasani? Nilikuwa mtu wa 100 katika waliofeli. 100. Shule ya msingi Mgulani. Lakini watoto wangu na mke wangu wako vizuri kielimu. Sasa kama mimi nilifeli kule, hawa hii akili inatoka wapi kwa wao? Mtoto wa pundamilia sasa atakuwa pundamilia na yeye. Kama baba hana akili na watoto watakuwa hawana akili, sio? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu alinifanyia hivi, alinifanyia sema sitaki ukachukue vile vya kule ukavijaza kwenye moyo wako. Nataka nikujaze vya kwangu. Vitabu vyote nimesoma, vingi nimesoma na naendelea kusoma, lakini nikwambie kitu, nasoma Biblia kuliko kitabu kingine chochote, na kila leo naona utofauti wake, na kila leo naona upekee wake. Kwa hiyo shetani wa pepo hawezi kunigusa, siogopi uchawi, shirikina na vitu vinafanya hivyo katika jina la Yesu aliye hai, kwa kuwa yuko Bwana anayenitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Bwana anayenitegemeza, anayeniwezesha katika yote, yote, yote. Yesu Kristo ananiwezesha katika yote. Ijumaa kwenye mkesha kule kuna wageni walikuja ambao mwinjilisti wetu wa kimataifa hapa anawaleta leta, yeye anawaleta hapa anatupia hapo, mchungaji shughulika nao. Vijana wa kiume walikuja wawili kule Dar es Salaam. Wanatoka kwenye makanisa haya makubwa duniani unayoyafahamu, ambao wanaamini wao ndio kanisa kuliko wengine. Wengine wote sio makanisa, vibanda vya biashara vya kwetu tunaonekana. Lakini kanisa si kama vibanda vya biashara, vibanda vidogo vidogo, makanisa makubwa. Si dharau na heshima, tumetoka huko. Bwana Yesu maliza, yani ule mkesha tangu umeanza mpaka mwisho, yani wenyeji ndio wamelala. Wao wako macho mwanzo mwisho. Yaani wenyeji ndio wamelala usingizi. Unajisikiaje hata kama umeenda kumtembelea ndugu yako afu yeye amelala, au anakuachia TV yako ukae, au ameenda kulala chumbani. Ishatukuta siku moja ameenda kumtembelea ndugu zetu fulani, tukafika pale mke na mume wakaenda kulala, wakatuachia TV sebuleni. Hivi na kesho utaenda, utasema una ndugu. Tulikaa hapo sebuleni mpaka asubuhi, ndio tukaanza kutafuta usafiri. Kwa sababu wewe hakuna ujanja, tunafanyaje? Alafu leo akamwambia hivi ndugu yangu, ndugu yake na nani? Sasa wale vijana nimewauliza, vipi Jumapili mnasali saa ngapi kule kwenu? Wakasema kule sisi na wasikiliza nyinyi, nyinyi hapa mnaanza ibada saa ngapi? Nikasema tayari ishakuwa hayo. Mmekuja tu siku ya leo mnataka kuhamia kabisa. Wakati mwingine akasema hey, yani mwingine akamwambia mkitoka huko mje kuja kusali hapa. Mimi sikuambia hiyo. Nikamwambia kwani kule mnasali saa ngapi? Maana najua ibada zao. Kuna saa 12, kuna saa 2, kuna saa 1, saa 3. Sisi hapa nyinyi kwani hapa mnaanza saa ngapi? Kaambia hapa saa 3 asubuhi Jumapili. Tunakuwa kwa saa 3 asubuhi, 4 ukiweza njoo tu saa ngapi? Sawa. Kaingia kwenye chombo chao wakaondoka. Kwa hiyo Jumapili naamini watakuwa pale. Namshukuru Mungu, na bahati nzuri wakakuta kuna vijana wenzao, wakafurahi na vijana. Wanazidi kuja. Wenzao wasema vipi? Wasema hii kanisa la vijana vijana wako wanakuja, Mungu anawaleta, anawaandaa kwa ajili ya kazi yake. Yesu anawaandaa watu, yeye ndiye anawaleta. Na kwa taarifa yako kuna wengi watakao kuja. Wewe cheza cheza, siku moja unakuja kukuta pakoka jengo letu limejaa jamani, tutaongeza. Unajua hili jengo limejengwa kiujanja, kwa hiyo kule baadaye linavuka huko. Lakini mimi napenda wajae waende mbinguni, sio kukaa hapa tukipiga kelele. Sawa? Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi katika andiko lile ambalo tunatuongoza katika siku ya leo, kisha tutaingia katika maombi kwa msaada wa Kristo. Ninaomba usiache kuomba kila siku, kila wakati katika maisha yako. Amen. Haleluya. Mstari wa 8, Mathayo sura ya 10. Nianzie mstari wa kwanza alafu uje wa 8, sawa? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Lakini huu mstari wa 8 unasemaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Mstari wa 7 unasemaje? Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Studio, ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, tulia pale ulipo. Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo, popote nilipoongeza au kupunguza, naomba rehema, naomba msamaha. Naomba Yesu ukachukue nafasi ya kwanza kuliko yote. Karibu Kristo. Tulia hapo ulipo. Ukiweza fumba macho yako, tulia.
Usihangaike na mtu mwingine. Wewe tulia nafsi yako ili leo utoke katika upekee. Zama katika moyo. Ukiweza kuinua mikono yako juu au weka mkono wako kifuani kwako, tulia tu. Usihangaike na mtu mwingine, usihangaike na mtu mwingine. Tulia mwenyewe tu. Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo tuhudumie.
Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutani, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee.
Zama ndani, zama ndani, achana na mtu mwingine.
Nimelifanya uliloniambia, hema yetu iweke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, tuongee.
Funga sikio la nje, fungua sikio la ndani la moyo wako. Zungumza na Bwana. Zungumza na Roho Mtakatifu. Zungumza na Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Yesu Kristo.
Na sadaka ya dhambi imeshatolewa, ametoa Yesu kuhani mkuu, mpatanishi wa mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee.
Karibu Bwana Yesu, seme nasi.
Nimelipa
Ponya wagonjwa, fufua wafu.
nijenge hema ya kukutana, si mimi na watu, bali mimi nawe, na wewe, ili
Zama ndani, zama ndani, tulia, funga masikio ya nje.
tuongee tena.
Funga macho ya nje, fungua macho ya rohoni.
Nimelipa
Ona kile kinacho, muone Kristo, usimuone Alista. Usione dini, usione dhehebu.
hema yetu weke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze.
Kama ile siku ya kwanza kwa wewe ambaye ulikutana na mpendwa wako mkiwa faragha wawili, kuwa faragha na Yesu Kristo, kuwa faragha na Roho Mtakatifu, kuwa faragha na Mungu Baba hapo ulipo. Ongea naye kwa upole, msikilize kwa unyenyekevu, mpe nafasi ya kwanza leo.
Wingu lako limeshatanda mlangoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe useme, uonge na
Ukisikia kunena kwa lugha, achia Roho Mtakatifu anene, usizuie. Ongea, ongea na Bwana, ongea na Bwana, sema afanye kitu kwako.
wangu hemani, hemani mwako, hema,
Zama ndani, zama ndani, ongea, ongea na Kristo, ongea na Kristo. Speak to him. Speak.
hemani mwako,
Yuko hapa, mwambie kitu. Mwambie, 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 mwambie kitu. Omba, omba. Ukisikia kwa Roho Mtakatifu nena, kwa lugha mpya nena naye, nena naye, nena naye.
mwako,
Yuko hapa, yuko hapa.
hemani mwako,
Zungumza na yule unayempenda na unayemwamini. Jiaminishe kwake.
hemani mwako.
Yuko hapa. Roho Mtakatifu, nafsi yangu roho yangu inanyenyekea kwako, Bwana, Bwana. Naja kwako ulivyo Bwana. Wanijua vema halisi. Wanijua vema halisi. Wanijua vema halisi. Wanijua Bwana. Hakuna neno usilojua ndani yangu. Fanya kitu hapa. Fanya jambo litakalokutukuza na sifa na kukuabudu wewe Bwana. Karibu Roho Mtakatifu. Tenda Bwana, tenda Bwana. Tenda Bwana.
Macho ya rohoni, fungua sikio la rohoni, zungumza na Bwana, sema naye sasa, sema naye sasa. Our Lord is here. Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Kristo, tembea Kristo, tembea Roho Mtakatifu, tuhudumie Bwana. Yuko hapa Kristo, yuko hapa Kristo, yuko hapa Kristo nakusikiliza Bwana. Ongea na mimi Kristo, nataka kukusikia kwa ndani. Ongea nami Bwana, wewe ndiye rafiki wa kweli, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe pekee Bwana. Ongea nami Kristo, ndani ndani ndani. Karibu Roho Mtakatifu, karibu. Ongea naye, ongea naye, yuko hapa sasa. Ongea, yuko nawe faragha, amekukabidhi vyote, viko chini ya miguu yako. Yesu Kristo amekuamini kwako, jiaminishe kwake sasa. Ongea naye, omba, omba, usimsikize wa pembeni yako, ongea naye. Ukisikia kuongea hata lugha chako, ongea naye, anajua lugha yako.
Wingu lako limeshatanda langoni mwa nachosubiri
Ukisikia kupiga magoti mbele zake, piga magoti. Ukisikia kukaa kwenye kiti, kaa naye. Usifanye haraka, ongea naye. Mwambie aseme nawe kwenye roho yako, aseme nawe kwenye nafsi yako, aseme nawe ndani ya mwili wako. Ndani, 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 inner self, ndani, ndani, ndani. Usifanye haraka kutoka, usifanye haraka. Ongea naye. Muone Kristo, usimwone mwanadamu, muone Kristo.
Anasema njoo tusemezane.
Ukisikia kuketi, keti naye. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti naye. Ukisikia kuinua mikono, inua mikono kwake. Sikio la ndani lifunguke, jicho la ndani lione, macho ya ndani yaone.
Sema, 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 sema. Anasema njoo tusemezane. Anasema tupeleke hoja zenye nguvu.
Tulia, tulia.
Wingu lako
Tulia, tulia kwa Yesu. Kama ile siku ambayo unaletewa posa kwa mara ya kwanza.
meshatanda langoni mwa hema,
Kama siku ya kwanza unapopeleka posa kwa mwenza wako.
nachosubiri wewe useme, uongee
Zaidi ya ile siku, hebu zungumza naye. Mwambie aongee, mpe nafasi ya kwanza Kristo kuliko chochote. Mpe nafasi ya mbele yeye kuliko wote.
wingu lako
Yuko hapa, yuko hapa Kristo, yuko hapa kukuhudumia.
limeshatanda langoni mwa
Fungua sikio la ndani, fungua jicho la ndani lione.
nachosubiri
Jiachilie, maanisha kwamba yeye ndio kila kitu kwako.
useme, uongee
Zaidi ya chochote chini ya jua. Anaongea na wewe kutoka ndani.
nachosubiri
Ongea kwa lugha yoyote unayoweza kuongea, hata kama ni lugha ya nyumbani kwako, ongea. Lugha ya kitaifa ongea, ya kimataifa ongea. Speak to him. Tulia, tulia tu. Fumba macho yako ya nje, ruhusu macho ya roho yaone.
nachosubiri
Funga masikio ya nje, sikia masikio ya ndani yasikie. Sasa hivi. Jiachilie. Naona kuna kitu Bwana anafanya kwa mtu anayeamini hicho anachosema popote alipo.
uongee na moyo wako. Nachosubiri wewe useme,
Bwana, zungumza na watu wako.
sisubiri mtu aseme, sisubiri dunia iseme, ninasubiri wewe useme, ninasubiri wewe uongee, ninasubiri wewe useme, ninasubiri wewe useme, ninasubiri wewe, ninasubiri wewe uongee, ninasubiri wewe useme.
Zungumza na mtu wako. Zungumza naye. Zungumza na Lumumba. Zungumza na Zungumza na Mkombozi. Zungumza na taifa letu la Tanzania. Mpe nafasi Yesu aongee na wewe ndani, kama siku ile uliopelekewa posa kwa mara ya kwanza, ama ulipopeleka posa kwa yule umpendaye. Zaidi ya hiyo siku, mpe nafasi aongee. Fungua macho ya ndani, funga ya nje. Fungua masikio ya ndani, funga ya nje. Ongea naye. Yuko hapo Kristo anataka kuongea nawe. Lumumba, Kidimu, Mkombozi, Mweza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, Tanzania, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia, Australia, Antarctica, bara yote. Mpe nafasi, mpe nafasi, msikilize yeye, msikilize yeye, mpe akusikilize, mpe akusikie, ongea naye, sikia sauti kutoka kwa Bwana. Roho Mtakatifu ni yule mwaminifu na wa haki. Leo akutambulishe kwamba wewe ni nani, akukabidhi kile ambacho angeweza kufanya Kristo, fanya wewe sasa. Mpe nafasi, fungua moyo wako, fungua moyo ndani, achia mtima wako, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana afanye. Kuwa na utulivu, usifanye haraka, usifanye haraka, tulia, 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 usifanye haraka. Yupo kukuhudumia. Tulia, usifanye haraka tafadhali. Zama kutoka ndani, moyo wako achilia kwa Bwana. Daudi alisema daima anamwona Bwana mbele yake daima. Mpe nafasi ya Kristo ya kwanza. Usiwaze kwenda nyumbani, tulia. Yuko hapa kukuhudumia Kristo.
Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutania, si mimi na watu, bali mimi nawe, ili tuzungumze, tuongee. Nimelifanya uliloniambia, hema yetu ni iweke mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, tuongee. Na sadaka ya dhambi imeshatolewa, Ametoa Yesu kuhani mkuu, mpatanishi wa mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee, nimelifanya nijenge hema ya kukuza, si mimi na watu, bali mimi nawe na wewe, ili tuzungumze, tuongee tena. Nimelifanya hema yetu wenye mbali, si mbali na wewe, bali mbali na watu, ili tuzungumze, moyo wangu hemani, hemani mwako, hemani, hemani mwako, tena hemani mwako, hemani mwako.
Haleluya, namshukuru Kristo aliye hai. Marko 11:23 na 24. Yale yote ambayo tunaomba tunaamini tumepokea kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu Kristo, wala tutagusa utukufu wake. GOMBO MARANATHA Church, kanisa la Kristo aliye hai. Bwana Yesu karibu anarudi, yu njiani anakuja kuchukua wateule wake, sio dini au dhehebu. Kanisa la kweli Kristo ni lile ambalo linatembea katika amri, sheria na hukumu zake na kuutambua na kujitambua. Kikubwa katika maisha yako, jitambue. Jitambue wewe ni nani, uliumbwa kwa mfano wa nani na sura ya nani, na nini unachotakiwa kufanya. Kujua yaliyo mapenzi yake. Ishara na miujiza ni sehemu tu, lakini kikubwa Kristo ni Bwana na ndiye njia ya kweli na uzima. Mabwana wengine wote ni wezi na wanyang'anyi, walikuja kwa ajili ya kupora na kuharibu maisha mengine, lakini Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kweli na uzima. Namshukuru Mungu aliye hai kwa kifua Bwana Yesu Kristo aliye GOMBO MARANATHA Church katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umefika katika ibada hii. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika maandiko tuliyosoma hakuna neno lako litakalopotea bila kufanya kile ambacho stahiki kikifanya. Nasi tunataraji kuyaona mambo makuu ya ajabu yanayokutukuza wewe Bwana. Kivyovyote tutagusa utukufu wako Kristo aliye hai. Hata hapa Bwana umefanya, ni Yesu Kristo pekee umetuwezesha katika neno lako. Nilipoongeza kupunguza, naomba rehema. Niliposhindwa kueleweka, ninaomba nisamehewe. Na yote ambayo ni tofauti katika kunielewa, ninaomba nisamehe. Kristo ni yangu kuhakikisha kwamba kila mmoja anaokolewa, kila mmoja anapata nafasi ya kuchukuliwa katika unyakuo kabla ya dhiki kuu haijafikia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye wengi waokolewe, wengi wapotee. Katika jina la Yesu Kristo nimeona matendo makubwa Bwana ukitenda, na tunataraji kuona mengine ya kushangaza zaidi. Bado ni wewe unafanya, haijalishi unatutumia katika viwango gani. Yesu Kristo, unatamka ukuu wako na uwezo uzidi kuonekana katika pande zote kuu za dunia. Jina lako likatukuzwe, ufalme wako kwa ajili ya mapenzi yako yakatimizwe. Haleluya, amen. Ninakaribisha kama kuna mtu ana neno, kabla ya hapo, baada ya hapo tutaingia kwenye mengineyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Tukiwa na shida yote moyoni tukimwambia huwa anatenda. Nami katika kuomba hapa nilikuwa naongea kuhusu mume wangu. Nachukizwa sana na maisha. Nilikuwa namwambia Mungu naomba nisaidie nikapate kumuokoa. Nimepata amani maana nilikuwa naumia sana ndani. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, asante. Kile ambacho kibinadamu hakiwezekani kwa Yesu kinawezekana, utukufu wake hatutagusa. Asante kwa ajili ya hilo. Anasema ni jambo gani gumu kwako au kwake ambalo hawezi kulifanya, yeye anaweza kufanya. Kile ambacho umeomba, Marko 11, sisitizia pale Marko sura 11 mstari wa 23 na 24, andika hapo, mwambie libie hilo neno. Na ile Isaya 55 mstari wa 8 hadi 11, Bwana amekwisha kutenda. Hesabu 23:19, Bwana amekwisha fanya. Bwana si mwanadamu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Ametenda. Ni Yesu ndiye anaweza kuokoa mti mbaya kuwa mti mwema. Amen. Tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, hatukuumbwa kwenye staili ya vinyago.
Kuna mwingine? Karibu.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ubatizo ni kitu ambacho kinahusiana na kutahiriwa. Maana ukisoma kwenye Wakolosai 2 pale kuanzia mstari wa 10 hadi wa 13 pale anazungumzia ni ile hali ya mwili wa nje kutahiriwa, mwili wa govi kutahiriwa, ni tohara au kumzika yule mtu wa nje ambaye alikuwa mfu kwa sababu ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwa hiyo mwili wa dhambi kuondolewa ili kuletwa mwili wa utukufu. Na kwa hiyo ni tendo ambalo linaambatana na toba. Na anazungumzia mstari ule wa 6, naye akawabatiza katika mto Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Kwa ni tohara au kuzika mwili ambao ulikuwa unatenda dhambi ili kuingia kwenye mwili mpya ambao ni wa utukufu. Lakini alobatiza tunaona anasema kwenye mstari ule wa 11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Amen. Kwa hiyo ubatizo ni kwa ajili ya toba, ina maana tendo la ubatizo ni la toba, lakini ile hali ya kuzama kwenyewe ni kuzikwa ili kutoka kwenye mwili wa mfu na kuingia kwenye mwili ambao ni hai. Hai kivipi? Hai kwa Mungu. Mfu ina maana Mungu alikuwa hautambui, ndio maana shetani akawa anamtumia anavyotaka, anaingia mapepo manini. Kwa hiyo alikuwa anatenda kazi humo. Na hapa nasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aliye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hata alipokuwa anawabatiza katikati anasema kwamba yeye anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndio maana wakati wa ubatizo unakuwa watu wengine huwa wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wanabadilishwa. Ni kweli kwamba ni badiliko la halisi la ndani. Na katika badiliko hilo huwa wakati mwingi tunapokuwa kwenye tendo hilo la ubatizo, wengine huwa wanalipuka mapepo wakiona tu yale maji yakiwa yametakaswa kwa ajili ya ubatizo. Huwa wanalipuka kwa sababu ule mwili ambao mapepo yalikuwa anautumia wanajua kabisa kwamba hawawezi kumiliki tena. Na neno linasema kwamba nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza. Amen. Mkiwabatiza alafu wafundishwe. So yanaanza mafundisho, yanaanza ubatizo. Ubatizo ni ile kutolewa kwenye ufalme wa giza na ule mwili sasa kuwa mali ya Kristo. Alafu kisha kuwa mali ya Kristo unafundishwa na mwanafunzi, unakamilishwa wanafunzi wako tunapoondoka hapa duniani. Kwa hiyo sote ni wanafunzi, amen. Ndio maana kila siku tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo hakuna mwisho wa kujifunza. Na kwa namna moja au nyingine basi tuna ratiba ya huku na kule Kibamba. Kuna watu ambao walikuwa wanabatizwa huku, ilikuwa wanakuja kwa haraka, ilitakiwa tuwawaishe, lakini kwa sababu ya mambo fulani yalipoingiliana na wengine wakawa yametokea yaliyotokea, nikawa nimepata mabadiliko ya haraka ambayo nikashindwa kuiweka hiyo ratiba. Lakini pia tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inaendelea hapa wiki nzima. Kwa hiyo hizi ratiba mbili kwa pamoja zikawa zimeingia mgongano ambao nikashindwa kuiratibu ili kupata ratiba ambayo ni kamili. Ila kuanzia kesho saa 12, kwa sababu ile nyingine imeshaisha, tutaanza kwa ajili ya mafundisho ili ikiwezekana Jumapili ijayo ubatizo ufanyike. Amen.